Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini wakati huu tuelekee huko Teheran ambapo jeshi la Iran linasema lina uwezo wa kuikabili Israel na kuimaliza kabisa na kuiteketeza ndani ya masaa 48 ikiwa Israel pamoja na Marekani wataamua kufanya shambulizi lolote jipya wakati huu. Iran imesema itatoa jibu kali zaidi kwa shambulizi lolote jipya kutoka kwa Israel au Marekani kuliko hapo awali, na kwamba ndani ya masaa 48 wataweza kuisambaratisha kabisa Israel. Mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Meja Jenerali Abdurrahman Mousavi amezionya Israel na Marekani dhidi ya mashambulizi yoyote mapya dhidi ya nchi hiyo na kusema kuwa jibu la Iran litakuwa baya zaidi kuliko huko nyuma. Katika hotuba ya mjini Teheran katika siku ya kuadhimisha 40 tangu kuuawa askari kadhaa wa Iran katika vita vya siku 12 na Israel, Kamanda Mousavi amesema iwapo maadui watakusudia kuivamia tena na kuishambulia tena nchi hii adhimu, basi jibu letu mara hii litakuwa kali na tofauti zaidi kuliko hapo awali. Saa chache kabla ya matamshi hayo, Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa amesema kuwa Marekani itachukua hatua za kijeshi tena ikiwa Iran itarejesha mpango wake wa kurutubisha uranium na kuwa na nyuklia ambayo maeneo yake yalikuwa yameshambuliwa kwa mabomu. Mkuu wa majeshi ya Iran aliwaambia viongozi wa Marekani kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ni mchokozi na anafanya unyama ili kujiokoa. Anategemea sana watu wa Magharibi, hasa Marekani. Lakini wakati huu tutaishambulia nchi yake na kuiadhibu na kuiharibu kabisa ndani ya masaa 48 tu. Tutatumia njia zote, tutatumia kila silaha, tunao uwezo huo, anasema Mousavi. Nauliza watu wenye hekima wa Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi, je, mnataka kuitoa muhanga nchi yenu na mustakabali wenu kwa ajili ya Netanyahu? Anauliza Mousavi. Bwana Mousavi amesema kuwa Iran haitaruhusu Israel kufikia malengo yake yoyote ya kupanua kijiografia maeneo inayoyakalia kwa mabavu na kuleta ukosefu wa utulivu na usalama. Utawala wa Iran unaonekana kuwa thabiti zaidi hasa baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel. Hii imeelezwa na gazeti la The Guardian baada ya vita vya siku 12 kupitia makala ambayo imebainisha kuwa mashambulizi ya siku 12 yaliyoongozwa na Israel na Marekani hayakuharibu vifaa vya nyuklia vya Iran pekee kama ilivyodaiwa, lakini hailikuangusha utawala huo wala kusimamisha mpango wake wa kurutubisha madini ya uranium. Kwa hakika utawala ulionekana kuwa na ujasiri zaidi, kwani kiongozi mkuu Ayatullah Ali Khamenei alijibu kwa kampeni iliyoenea ya kukamatwa, shutuma za uhaini dhidi ya wapinzani na matumizi makubwa ya hukumu ya kifo. Lakini wakati huu ni Iran ambayo imesimama imara na kwamba viongozi wake wamesimama imara kuhakikisha hakuna namna ambavyo Israel itaweza kuwa na nguvu kwa katika kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.